Wanafunzi shuleni wapo kwa kiwango kikubwa, kama vile ambavyo shule nyingi zinapofunguliwa hali ya mambo inavyokuwa na masomo yanaendelea kama kawaida.
Na tangu kufunguliwa upya kwa shule nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi Juni, iwapo sijakosea, mwaka uliopita, je, wazazi walikubali kabisa kuwarejesha wanao shuleni au kungali ambao bado wana wasiwasi kuhusu afya ya wanao?
Tangazo hili la serikali la kufunguliwa kwa shule nchini Tanzania, wazazi walipokea kwa mwitikio tofauti tofauti, wengine wakisema ni hatua nzuri kwa sababu wanafunzi watakaa majumbani mpaka lini, ingali tayari serikali inasema kiwango cha maambukizi haya ya virusi vya korona kimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo wazazi kwa upande mmoja walipokea namna hiyo, lakini kwa upande mwingine kuna wazazi ambao walikuwa wana hofu kubwa kwamba bado ugonjwa upo. Kwa hivyo kumekuwa na tahadhari mbalimbali ambazo wazazi wamezichukua, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka shuleni kwenda kukagua mazingira ambayo watoto wanakwenda kusoma yako namna gani, pamoja na kuzungumza na walimu kwamba watawasimamia vipi watoto wao ili kuhakikisha kwamba hawapati maambukizi ya ugonjwa huu.
Na ni mikakati ipi unaweza sema serikali ya Tanzania imekumbatia hadi sasa kuhakikisha kwamba afya ya wanafunzi hasa shuleni inalindwa zaidi kwa kuwazuia ama kuwakinga dhidi ya virusi vya korona?
Serikali imeweka taratibu mbalimbali ikiwa ni pamoja na miongozo ya kiafya pamoja na mazingira ili kuhakikisha shule zinafuatwa na kuepuka kama maambukizi bado yapo, kwa sababu inaendelea kusisitiza kwamba ugonjwa huu bado haujamalizika kabisa, bado kiwango cha maambukizi kipo japo kwa kiwango kidogo. Kwa hivyo imezitaka shule mbalimbali kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na kuweka maji tiririka, wanafunzi kuvaa barakoa wanapokuwa mashuleni, na pamoja na kutumia sanitizer mara kwa mara, kupima joto kwa wanafunzi, na pale ambapo wanahisi mwanafunzi anaweza akawa na maambukizi ama mhudumu yoyote katika mazingira ya shule, hatua muhimu kuchukuliwa kwa haraka ili asije akaeneza zaidi kwa wahudumu katika shule ama wanafunzi ama walimu.
Na Steve, kabla ya kukuachilia, tumeona hivi majuzi shirika la afya ulimwenguni WHO pamoja na baadhi ya wanaharakati vilevile wakishinikiza taifa la Tanzania na hasa serikali kuweka wazi takwimu zile za zinazohusiana na maambukizi zaidi ama maambukizi ya virusi vya korona. Je, serikali imeridhia ombi hilo?
Serikali ya Tanzania haijatangaza wagonjwa wapya ama maambukizi mapya tangu pale Aprili, mwishoni mwa mwezi wa Aprili. Kwa hivyo serikali haijatangaza kisa kingine chochote toka mwishoni mwa mwezi wa Aprili mpaka hivi sasa.